Kimbiza.
Ile neno unasema neno
Ambalo utampa hapa.
Msemaji wetu, Tunakukabidhi hii zawadi kutoka kwa wanayanga wa kweli Stopover, ili uendelee kuwakera wale wazee, uendelee kuwakera wale vijana wa upinzani na tuwashone kabisa midomo yao.
Ndio. Ehe.
Jambo limemfikia mwenyekiti.
Ujue jogoo zito.
Zito kweli kweli. Bana. Kwa makadirio.
Yako mawili hayo.
Kwa makadirio kama kilo ngapi hapa?
Ngoja kwanza lingine lipo hapo.
Huyo tu mmoja kwanza, makadirio kama kilo ngapi?
Zito ile.
Eh?
Zito.
Au hauko vizuri kwenye mahesabu?
Yaani sawa sana mtoto.
Estimate kwa ajili yako. Kilo mbili.
Kilo mbili. Kilo mbili na nusu.
Kilo mbili na nusu. Mwenyekiti umekimbia wewe.
Kilo mbili na nusu. Lingine ngoja kwanza yaje yote. Utaratibu utatoka.
Tumekuwa na haraka sana eh?
Nani? Wewe Muslim. Njoo njoo niko basi. Njoo njoo niko. Basi basi niko yuko hapa. Njoo bwana.
Okay,
Niko Saidia kupokea kwanza wa kwanza. Huyu ndugu yetu bwana yupo kwenye idara ya wanachama. Staff mwenzetu anaitwa Niko. Tumetoa zawadi bwana Majogoo.
Hajawahi kupata zawadi kama hizi.
Ah, shapata wanachama na mletaka kwa mchele asemaje huyu shida yake? Subiri subiri subiri.
Anajifichaje? Niko mbona una haraka, tulia.
Ili yenye rangi nyekundu zuri hili. Ndio utakaoanza kuliwa hili. Rangi na mponza. Wewe unafikiri kwa mganga anaponzwaga na nini huyu? Rangi.
Rangi yake.
Rangi ule utamponza, utaanza na huyu. Mbona ali? Ali wanyonge mpaka kwa kuku. Wewe.
Wewe kajikaza.
Mnyonge sasa kutana na mwenyekiti hapa. Kama mnyonge kabisa bwana. Bwana pima mwe unaye pima.
Kazi.
Ah, makeke kama kitale haya.
Ngapi? So msikia, ngoja, ngoja machia. Ah, huyu ni 3 point. 3.5.
3.5. Kwa 3.5, 2.5, jumla 6 hizo. Kilo 6 hizo. Tulia wewe.
Si hapo. Hatari.
Hey, niambie bwana Adi.
Neno la shukrani kwa tawi la Stopover.
Kwanza ni shukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa hiki ambacho kimetokea, lakini pia niwashukuru sana viongozi, kamati nzima ya utendaji chini ya mwenyekiti wa tawi hili la Stopover. Nimekuwa nikipokea zawadi nyingi. Mchele Mbeya kule nipata mchele sana. Kuna sehemu nikapata ndizi, sijui ilikuwa mkoa gani ule.
Kagera.
Kagera ilikuwa kapata ndizi, lakini kwa kuletewa hapa ofisini kwa maneno mazito ambayo wameniambia, hii ndio mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kusema asante, na zawadi hii ni zawadi kubwa kwelikweli. Yaani hapa ndio nikasema atakuwa wa kwanza huyu.
Jamani jamani.
Niliona mbali
Siku yake lini? Baada ya
Ndio anasema hapa, yani nazidi kumuonea huruma. Nazidi kumuonea huruma mwanamke ambaye ameandikwa awe mke wangu, kwa sababu anachelewa kula vitu vizuri.
Wewe umeshapinti mpaka jezi.
Imagine ningekuwa nimeshaoa saa hizi, maana yake hizi leo tulikuwa tunakula leo. Lakini kwa sababu hayupo na hii bado ni mali ya umma.
Sawa, mtu mmoja. Jamani, jogoo huyu ana mbwembwe.
Atachinjwa tu.
Kivyo vyote.
Atachinjwa tu. Tumeshinda kumchinja huyu, tumeshinda kumchinja huyu. Atachinjwa tu. Kwa hiyo baada ya shukrani hiyo kuna kazi wamenipa tuifanye. Na mimi niwaambie ndugu zanguni, mmenitia moyo kwelikweli. Nafahamu ndugu zetu wanakwazika mno. Wanakwazika mno na mambo mazuri ambayo timu yetu inayapata. Wanachukia na wanaumia mno kwa namna ambavyo Yanga tunaendelea kufanya vizuri. Sasa kwenye kutapatapa kwao ndio wamekuja sasa na hii mikwara ya kitoto ambayo wameitoa hivi karibuni. Kwa timu kama Yanga, kwa ukubwa wa Yanga ambayo ilianza kuanzishwa alafu nyingine ndo zikaja, sioni kwamba kuna kiongozi hapa atakuwa na wasiwasi wakati nyuma kuna wanachama wengi kama hivi. Tena wanachama wenye umoja, wenye upendo, wanaoweza kushikana na viongozi wao. Yaani hawa dua zao tu zinatosha sisi kulinda hasadi zote ambazo zitakuwa zinaelekezwa kwa viongozi hapa. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi wowote kwa sababu nyumba yetu tunao wanachama ambao wanatupenda na wanaipenda kwelikweli klabu yao. Kwa hiyo tuwaambie wale wote ambao walifikiri mikwara yao itaturudisha nyuma, tuwaambie wamechelewa sana. Sasa kwa sababu nimepata na zawadi, Tulikuwa tumepanga kitaifa wiki ya masimango ikaishia Arusha. Lakini kwa sababu nimepata zawadi, nimetiwa moyo, niwaambie sawa na Yanga masimango yatavuka mpaka maji. Kwa kitaifa tutakwenda kufunga masimango Zanzibar. Sikukuu za kitaifa kabisa za kufunga masimango tutayafunga Zanzibar. Tulikuwa tukafunge Arusha, lakini kuku amenitia moyo. Chiara, nimetoa zawadi ya kuku. Kitaifa tutafunga masimango Zanzibar. Kwa hiyo kuna siku nyingine kama 5 6 hapa za kuendelea kudili nao. Na mimi niwaambie viongozi wangu tutadili nao ipasavyo. Mwenyekiti, tutadili nao ipasavyo, wala usiwe na wasiwasi. Sisi tunawamudu wale vizuri na tunawachezesha kwenye ngoma ambayo sisi tunaitaka na wataicheza. Bado hawajafika hatua ya kungamua.
Kwani ngoma aina gani?
Juzi niliwaambia tulingamua mitego yao mpaka 9 usiku. Na ndio inawaumiza kichwa mpaka leo. Msifikiri maneno haya yanatoka ovyo ovyo haya. Inawaumiza kichwa kwelikweli, wale Yanga ni mamasta kiasi gani. Na nikamsikia mmoja akasema yule mtoto Ali Kamwe ana shushushu humu ndani. Yote ni kutapatapa huko. Kwa sisi tunawamudu na watacheza kwenye ngoma sisi tunaoipiga wataicheza. Hiyo wanataka hawataki. Kama unavyoona kwenye mechi, kama hatufungi watafunga wao. Alafu tutashangilia sisi. Kwa hiyo lazima tuwachezeshe kwenye ngoma tunaitaka na wataicheza. Wala msiwe na wasiwasi.
Iwe msendo ngoma au siki.
Watacheza tu kadri tunavyotaka sisi wacheze, watacheza. Kwa hiyo jogoo mekaa kihuruma huruma.
Muone huruma.
Tuna majogoo mawili na haya majogoo viongozi niwaambie tutapika vizuri na kama kawaida yetu tutapiga supu ya kuku. Mzee Shabani, njoo bwana, njoo bwana. Bwana huyu ni mratibu wetu wa mkoa huyu. Mzee Shabani Mgonja ambaye amekuwa pamoja na sisi kwa karibu kabisa na amekuwa akiufanya mkoa wa Dar es Salaam uzidi kung'aa. Kwa hiyo kwa ridhaa yenu na mimi naomba nimkabidhi jogoo moja.
Sawa sawa.
Aende akapige supu na bibi yetu leo na yeye ajipongeze. Mkabidhi huyu nina kazi naye.
Huyu.
Mkabidhi huyu.
Jamani, huyu hapa lakini pia ndio mwenyekiti wa tawi la Manzese.
Kwa sababu yes, kwa sababu leo hii Dar es Salaam tumekuwa na matawi yenye ushikamano, matawi yenye umoja, yenye upendo.
Haya.
Sisi tunaamini kwa sababu juu yetu tunaye kiongozi ambaye anatuongoza vizuri. Kwa Mzee Shabani bwana, haya ni matunda pia ya, unajua miaka ya nyuma Dar es Salaam palikuwa pana matawi sumbufu. Yaani Dar es Salaam ndio kiini cha migogoro inaanziaga. Lakini sasa hivi tuna kiongozi mzuri hapa Dar es Salaam, matawi yametulia, tunafanya kazi yetu vizuri na Mwenyezi Mungu anatujalia tunashinda. Kwa mzee wangu mimi akapiga supu na bibi. Huyu mimi wakula naye huyu niachie. Huyu niachie mimi. Una lolote la kusema?
Kwanza nishukuru kwa tawi la Stopover, lakini pia nawe nikushukuru kwa kazi kubwa unayoifanya na nikutie moyo. Na hao waliosema kwamba wanataka kuhama, kama walivyosema, nikuhakikishie kwamba uliomba kwamba tupate mechi moja ya kuagana.
Ndio.
Tutawafuata huko huko, yaani wakihama na sisi tunahama.
Sasa basi nikupe habari mpya bwana. Nilikuwa nazungumza na hiyo engineer yuko Ethiopia, ni mkutano ule wa CAF. Nikazungumza jana kuhudhuria mechi na nafikiri ndio mechi yake, nafikiri kama sio ya kwanza toka amekuwa rais wa Yanga hajahudhuria kiwanjani. Ni mechi hii ya JKT. Akanipigia nikamwambia bwana kuna alikuwa taarifa vipi huko? Nikamwambia bwana imefika hatua sasa watu wanataka kukimbia. Akaniambia sasa naomba uwaambie si tulisajili timu kubwa kwa sababu tulijua haya mambo yatakuja. Kwa hiyo engineer yuko tayari kutenga Yanga nyingine itakayosafiri nayo. Yuko tayari kabisa kujitolea Yanga nyingine itakayoondoka nayo. Kama ni Burundi, kama ni Kongo, Yanga itaenda nao. Sababu tuna vikosi kipana. Kwa hiyo inawezekana sasa Diarra akawa ndo captain wa Yanga itakayosafiri nao. Tukachukua kibaya pakapigwa yao, afu Yanga nyingine ikaendelea na ligi. Hiyo Yanga ni moja kwa ajili ya kuzurura nayo watakapoenda. Watapotia kambi na sisi tunatia kambi. Maana tumegundua tukiwaacha wakienda peke yao wataenda kujisahaulisha huko. Kwa hiyo ni bora tutembee nao. Kwa hiyo engineer yuko tayari wakati wowote watakapokubaliana nchi wanataka kwenda, wajue tuna timu ambayo tutaitoa maalum iondoke nao. Na ikifika kwenye ligi huko Zambia tunashusha msondo vile vile. Yaani sisi tunao. Kwa mzee Mgonja nashukuru bwana.
Nishukuru sana mimi.
Bwana asanteni sana mzanguni.